Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Leo ni tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka wa 2025. Leo ndio ile siku. Leo ndio ile siku. Lakini ukijaribu kuangalia, mimi nakwambia tumejikita katika barabara nyingi katika miji mikubwa mikubwa ya Tanzania ili tuweze kufahamu na kujua ni nini ambacho kinaendelea. Ila kabla hatujaanza, naomba umsikilize huyu, maana vile inaonekana masaa ya asubuhi bado hakuna kitu kinachoendelea. Miji imebaki ukame, nothing is going on, but later on tunaenda kuona nini kinafanyika. Hebu kwanza msikilize huyu kidogo ndio tuweze kuzungumza.
Mambo vipi? Kama unafahamu Dar es Salaam, hapa ni ile makutano haya ya Serena, ni kule chini huku unaendelea Posta katikati, halafu ukirudi huku unaenda Aga Khan na kurudi maeneo mengine. Kama umewahi kufika Dar es Salaam, unaifahamu Dar es Salaam, unafahamu namna gani ambavyo hapa panakuwaga na mambo mengi sana, lakini kama unavyoona ni kweupe kabisa. Hakuna magari, hakuna watu, kweupe kabisa. Maanake kama walivyosema jana, kama hauna kitu cha muhimu cha kufanya mjini usije. Inaonekana kama agizo hilo watu wamelitii angalau kwa sasa. Chini kidogo pale, kwa mfano kwenye daraja la Selander pale tumekutana na askari polisi, wanasimamisha magari, wanasimamisha watu, wanakuuliza unakwenda wapi, unakwenda kufanya nini. Kuna wengine wamerudishwa. Kwa hivyo kuna ulinzi umeimarishwa hapa. Hivyo ndivyo ambavyo inaonekana Dar es Salaam, hasa katikati huku. Tutaendelea kukujuza zaidi jinsi mambo yanavyokwenda.
Kama vile umeweza kuona, umeweza kupelekwa vizuri katika hiyo miji ya Dodoma, wapi hali ya ukame iko, hakuna watu barabarani. Kile ambacho kimepaki ni jeshi la polisi likiwa limeweka usalama wa takataka, wakiwa wanafukuza mtu yeyote mwenye ataonekana barabarani. Ila wa Tanzania, this is the day ambayo mlikuwa mumeingojea sana, ambayo mlikuwa mumeizungumzia kwa muda mrefu, ambayo mliapa mnaenda kuliokoa taifa lenu. Lakini nikawa nimewaambia tangu mapema, mengi yameweza kufanyika, vitisho mingi zimeweza kutolewa, pesa zimetembea mpaka wasee wamelipwa, wamewaambia henyi vijana, mukitokea barabarani kuandamana tutawalaani, sijui tutafanya nini. So kuna hali ambazo zimejitokeza hapa mingi mingi ambazo hazieleweki. Ila naomba mumsikilize huyu dada anavyowaambia. Tunapoendelea kungojea kwa muda kidogo, tuone ni nini ambacho kitafanyika next, kwa sababu imeonekana mbinu ya serikali ambayo ilitumika imeweza kuteremusha joto la wananchi, imeweza kuteremusha ile pressure ambayo wananchi walikuwa nayo, ile miemuko ambayo wananchi walikuwa nayo towards D9, na mambo imeweza kuwa neutralized. Lakini kadiri muda unavyoendelea kusongea, nitakuletea hapa chochote kile ambacho kitajiri kutoka kwa miji ya Tanzania. Endelea kumwangalia huyu dada.
Pia ningependa mjue watu wote ambao mjatoka leo mnalalisha utekaji, mnalalisha ufisadi. Sawa, anaomba ni hichi. Maana sio kwamba hata ni rahisi wako ni ngumu kweli, lakini ndio hivyo tu. I'm a Tanzanian man, I must fight. Sawa. Kwa mimi nakuteli tu leo tunavyoenda hivi. Tukifeli mtajua kwa nini sisi tulikuwa tuko tayari kurisk maisha yetu. Mimi nakuteli. Maana hii sura yangu imesambaa vibaya mno mtandaoni, kwa hiyo usiku sio usiku tu utasikia alitekwa. Alitekwa, aliuawa. Mpina anatolewa bungeni anaingizwa Baba Levo. Ajui hata maana mswada. Nakaa ndani.
Anatoka Halima Mdee, mtu pekee aliyopambania bandari yetu. Anatolewa bungeni sasa hivi, leo hayuko bungeni, anaingizwa Bulaya. Anakuambia masuala ya Leicester na Barcelona. Yeah. Yeah. Poa poa. If this is my last video, Baby Curie, I love you so much. If you are the sun, I would still argue. Mwah.
Enzi, hai. Mko poa eh? Sasa bwana, leo ndo tunamaliza, tunahesabu masaa tuingie kwenye jambo letu. Sasa leo Ikulu ya Tanzania wameposti picha ambayo inamuonyesha rais pamoja na balozi, wakasema hii picha imepigwa leo Ikulu ya Dar es Salaam ya Chamwino Dodoma. Niwaambie ndugu zanguni, ni uongo. Hiyo picha imepigwa Oktoba 8. Oktoba 8. Nina ushahidi kabisa, nendeni kwenye peji yangu ya Instagram Cecilia Salekwa au Facebook nimeiweka. Na naweza nikawawekea hapa pia. Hiyo picha ni ya mwezi Oktoba. Sawa? Mwezi Oktoba huu. Oktoba 8, wakati wa hekaheka zake zile za kutengeneza huo uchaguzi hewa. Ndio alikuja akapigaga hizo picha. Mimi leo ikabidi nipitie maktaba we, nichukue muda we, nitafute, sababu hii picha mbona naikumbuka? Yaani wanasema kwamba hii picha imepigwa leo Ikulu, lakini hii picha mbona naikumbuka? Basi nikaifukunyua nikaikuta, nimewawekea na nawawekea hapa. Ehe, nawawekea hapa ili mjue dada wa Gen Z asemi uongo. Mimi sidanganyi. Nikitafuta ukweli nitaujua. Yaani hatuwezi tukadanganywa, wanatengeneza uongo alafu wanawapa au media zao walizozinunua zote ziposti huo uongo. Sisi tuna akili kuliko wao. Sisi ni magenius. Sisi tuna vichwa. Nawekea.
Tunataka haki yetu.
Usirekodi hao ni wenyewe wanasema.
Wenyewe vipi?
Wale wanaandamana hawana ubaya.
Kwani kurekodi ndo kuna ubaya? Si ndio tuonyeshe kwamba maandamano yapo?
Bwana.
Vipi babu?
Watajulikana.
Watajulikana nini?
Bora yuko hapa.
Eh?
Bora yuko hapa.
Ataenda muda ukifika.
Twende twende twende, oya oya twende.
Oh, twendeni mwe mmekaa.